Kuabudu katika ibada hii, tushirikiane wote kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunatanguliwa na Zaburi ya 124. Tutasoma Zaburi hii kwa pamoja kwa kupokezana. Zaburi ya 124. Katika jina la Bwana ninasoma. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Mstari wa 8. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amini. Usharika uketi tafadhali. Bwana apewe sifa. Kwa wakati huu sasa nikaribishe praise kwa ajili ya wimbo wa kuabudu tunapojiandaa kupokea tafakari ya neno la Mungu la uzima. Karibuni waimbaji.
We give you all the glory. Wewe ni Alpha na Omega. Tukupa utukufu. Sema, wewe ni Alpha, wewe ni Alpha na Omega. Tukupa utukufu, tukupa utukufu. Sauti moja. Wewe ni Alpha, wewe ni Alpha Omega. Tukupa utukufu Bwana, tukupa utukufu. Tena paza sauti yako. Wewe ni Alpha, wewe ni Alpha na Omega. Tukupa utukufu na heshima Bwana, tukupa utukufu. Tena paza sauti yako. Wewe ni Alpha, wewe ni Alpha. Tukupa utukufu Bwana. Yes, yes. Sauti zote. Wewe ni Alpha, wewe ni Alpha na Omega. Tukupa utukufu. Tena. Ni Alpha. Tukupa utukufu.
Mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nenda mbele za Mungu, mwambie ni wakati wa Bwana, ni wakati wa kupokea neema na nguvu kutoka kwa Bwana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, iachilie mbele za Bwana ukiomba toba, neema na msamaha, na Mungu wetu yupo katikati yetu akitenda makuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wa miungu yote, muumba wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Baba, hakuna baba kama wewe. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako Mfalme. Asante Mungu wetu kwa matendo yako makuu ya ajabu ambayo unatenda maishani mwetu. Twakushukuru kwa ajili ya kuwepo kwetu mahali hapa. Umetukusanya watoto wako chini ya mkono wako, na unapenda kutufundisha, unapenda kutufungulia, unapenda kutufunulia siri ya maandiko yako. E Bwana, muda na wakati huu tumesimama mbele zako Bwana, fungua mioyo yetu, fungua masikio ya mioyo yetu, ili Bwana tukapate kulisikia neno lako. Tena neno lako tusilisikie tu, bali tuwe watendaji wa neno, ili Mungu utukufu wako ukapate kuonekana. Kila mmoja aliyefika mahali hapa, sema naye e Roho Mtakatifu, sema nasi e Roho Mtakatifu. Nami mtumwa wako ninajiachia mbele zako, peke yangu siwezi, maana Bwana ni wewe unayesema nami. Na kushukuru kwa kuwa umenitumia kusimama mbele ya kundi hili, nami najinyenyekesha mbele zako. Naomba Bwana unitumie kama upendavyo, neno lako la uzima uliloliandaa siku ya leo likapate kibali machoni petu. Tunajiachia kwako Bwana, tunajiachia kwako Roho Mtakatifu, ukiendelea kutuhudumia. Kila nguvu ya yule mwovu adui, kila roho iliyo kinyume na neno lako mahali hapa Baba, tunaikataa katika jina la Yesu. Haina nafasi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu yako pekee ya ajabu itoka juu mbinguni ikatushukie sisi sote, ili tuweze kutafakari ujumbe wako na kukufuata na kukutumikia daima. Sema nasi e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba utusikie, amini. Tafadhali tuketi. Neno la Mungu tunayopewa siku hii ya leo, siku ya KKKT, siku ya kukumbuka umoja wa kanisa, ni kutoka katika kitabu cha Nabii Hagai mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Kitabu cha Nabii Hagai mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Hagai 1 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Kitabu cha Hagai kinaelekea mwisho mwisho wa Agano la Kale. Kinaelekea mwisho mwisho. Wenye Biblia kama yangu ni ukurasa wa 971. Kitabu cha Nabii Hagai mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Nasoma neno hili katika jina la Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi: zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wapendwa katika Bwana, leo ni siku ya kukumbuka KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tunaposema KKKT, manake tunamaanisha Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Ya KKKT, tujikumbushe mambo machache ambayo yalifanya KKKT kutokea, yani kutokeza kwa umoja wa makanisa. Mwaka 1963 makanisa 7 yaliungana na kuunda umoja. Makanisa 7 yaliungana na kuunda umoja. Miongoni mwa makanisa hayo ikiwemo kanisa la Kilutheri la Usambara Digo. Usambara Digo ni dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Yeye ni miongoni mwa yale makanisa 7 ambayo yaliungana mwaka 1963. Hawa waliungana na kuwa kama watoto wa baba mmoja. Waliungana ili kupata nguvu na mshikamano katika kuifanya kazi ya Bwana. Wakati wanaungana walifanya mambo makubwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Miongoni mwa kazi za umoja ambazo wamezifanya, jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba Injili inahubiriwa mahali pote ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Watu waokolewe wakamuone Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya umoja wa makanisa haya. Kazi ya pili, walikuwa na kazi za pamoja kama vile seminari ndogo pale Morogoro. Ni kazi ya umoja, muunganiko wa makanisa, likiwemo kanisa la Kilutheri ambalo ni la Usambara Digo, yani dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Hawa walikuwa na kazi za umoja pale seminari ndogo ya Morogoro. Lakini pia ipo kazi ya redio Sauti ya Injili pale Arusha. Kama tunavyosikiliza katika redio zetu, katika televisheni zetu, sauti ile ya Injili, tunapokea neno la Mungu, tunapokea sifa na kuabudu kwenye redio hiyo. Hiyo ni kazi ya umoja ambayo dayosisi yetu imo ndani ya kazi hiyo. Zipo kazi nyingi ambazo dayosisi hii imeungana. Hizi chache nimeona niziseme kwa ajili ya kufahamu kazi ya umoja ilikuwa ni nini. Kazi ya umoja ilikuwa ni kushikamana kwa bidii ili kuleta umoja wa karibu na kuendelea kugawa majukumu, kutangaza habari njema. Dayosisi hii na dayosisi nyingine wameenda mpaka Kongo DRC kuhubiri Injili, wameenda mpaka Msumbiji kuhubiri Injili, walienda Kenya, Rwanda na Burundi kuhubiri Injili. Walipeleka Injili kama wamisionari kutoka ndani ya umoja wa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Wakristo waliokuwepo Tanzania walihesabiwa kama Wakristo 500,000 nchi nzima. Hadi kufikia sasa Wakristo katika Tanzania ni zaidi ya milioni 3. Kanisa la Bwana limekuwa, watu wamehubiriwa neno la Mungu, watu wamesikia sauti ya Bwana, watu wamemkimbilia Bwana, wakabatizwa, wakayatoa maisha yao kwa Bwana, na jina la Bwana linatukuzwa. Haleluya. Siku ya leo naomba nikumbushe mambo machache kwa ajili ya umoja. Leo ni siku ya KKKT na kichwa kinachotuongoza kinasema umoja ndani ya kanisa. Umoja ndani ya kanisa. Hebu mwambie mwenzako umoja ndani ya kanisa. Angalau hata ukitoka tu hapo ukiulizwa kama utalisahau hilo neno linatoka wapi, lakini uwe na kasentensi kanaposema tumejifunza umoja ndani ya nini? Ya kanisa. Hebu mwambie tena umoja ndani ya kanisa. Na hapa ninapozungumzia kanisa, siliangalii hili jengo, naangalia kanisa mwili wa Kristo. Kanisa mwili wa Kristo. Miili yetu ambayo tunayo ndani yake ni kanisa la Bwana, maana ndani yake Roho Mtakatifu anakaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia umoja, tunazungumza ushirikiano, tunazungumzia muungano, tunazungumzia Mapatano ya pamoja. Tunapozungumzia umoja, tunazungumzia mapatano ndani ya kanisa, ushirikiano ndani ya kanisa, kuunganika ndani ya kanisa. Kwetu sisi ndiyo msingi wa kukua kwa kanisa. Umoja huu ni nguvu. Hata Waswahili wamesema kwamba umoja ni nini? Umoja ni nini? Utengano ni nini? Ni udhaifu. Paulo akawaambia Wakorinto, iweni na nia moja, pasiwe kwenu faraka. Katika Kristo iweni na nia moja, maana penye nia moja na kanisa la Mungu litatukuzwa. Mahali ambapo hakuna umoja, kanisa la Mungu litashushwa chini. Kwa hiyo akakazia umoja ndani ya kanisa, na ili kazi ya Mungu iendelee, ni lazima watu wapatane, ni lazima watu wawe na ushirikiano. Hata umoja ndani ya familia lazima watu wapatane. Wasipopatana baba na mama, hakuna maendeleo. Hiyo nyumba siku zote itakuwa ni nyumba ya malumbano siku zote. Kwa hiyo anazungumzia umoja, tunazungumzia umoja. Zaburi ya 133, mwimbaji wa Zaburi hii anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Penye umoja, wapendwa, kuna amani. Penye umoja kuna upendo. Penye umoja kuna furaha. Penye umoja shetani hana mamlaka ya kuingia, maana tayari kuna ulinzi wa damu ya Yesu. Haleluya! Bwana apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, katika somo hili ambalo tumelisoma siku hii ya leo, Nabii Hagai ni miongoni mwa manabii wadogo. Hawa walitabiri na walipata neema ya kuzungumza na Mungu kwa njia ya maono, na Mungu aliwatumia kama watumishi wake kwenda kwa watu, kwenda kwa wanadamu, wapeleke habari za Mungu. Neno la Mungu linazungumzia habari ya maonyo na mafundisho na kutii sauti ya Mungu. Watu hawa ambao Hagai anazungumza nao ni wale Waisraeli waliotoka Babeli utumwani. Walipotoka utumwani wakarudi Yerusalemu, na waliporudi Yerusalemu wakapatana kujenga hekalu la Mungu, wakapatana kushirikiana, kuwa na umoja, wakaunda umoja ili wajenge nyumba ya Bwana, wapate mahali pa kuabudia. Nao patano hilo wakaliweka mbele za Mungu, alafu wakatawanyika kila mmoja. Wakati ulipofika wa kujenga nyumba ya Bwana, kwamba wakati umefika sasa, kiongozi wao anapopita Mfalme Zerubabeli kuwakumbusha kwamba tarehe imefika, njooni tujenge nyumba ya Bwana. Watu wale wakatoa sababu nyingi, kila mmoja kwa sababu yake. Kama Wakristo wa nyakati hizi tunavyotoa sababu nyingi tukiitwa katika nyumba ya Bwana. Oh, shughuli zangu zimenibana. Oh, mimi nimeshikwa na jambo hili, afya yangu iko hivi, nyumbani sina chakula. Wakatoa sababu nyingi na nyingi. Mungu akaona haipendezi, ndipo anamuamsha Nabii Hagai. Kisoma mstari wa pili wa mlango huu. Kwa nini Mungu anawaambia hawa taifa, anawapa neno la maonyo? Kwa nini anawaambia jambo la tahadhari? Maana anasema zitafakarini njia zenu. Kuna nini? Mungu anaposema tafakari, kuna nini? Mstari ule wa pili katika kitabu cha Nabii Hagai mlango wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana linakuja kwa kinywa cha Nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, Zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hakuna aliyejazwa kwa vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara aupata ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Kwa sababu gani Mungu anasema zitafakarini njia zenu? Kwa sababu wamekataa kuifanya kazi ya Mungu. Hebu mwambie mwenzako, wamekataa kufanya kazi ya Mungu. Wamekataa kufanya kazi ya Mungu na wametoa sababu. Kama tulivyoona, watu hawa wanaonyesha kwamba ni masikini, wanaonyesha kwamba hawana uwezo, wanaonyesha kwamba wana njaa kali. Kwa namna hiyo wakaacha kutii agizo la Mungu. Kila mmoja alikimbilia nyumbani kwake. Kila mmoja alikimbia nyumbani kwake. Na Biblia inasema walipokuwa nyumbani wameendelea kujenga na kujenga. Tena mahali pengine katika vitabu vya mafafanuzi wanasema zilikuwepo mbao za kanisa. Hao hao watu wakazichukua hizo mbao wakaenda kujenga nyumba zao. Lakini wakati wa kuja kujenga nyumba ya Bwana, kila mmoja hana nafasi. Hebu muulize mwenzako, una nafasi kuijenga nyumba ya Bwana? Na hata leo hii wapo wengi hawana nafasi. Kanisa hili la Makorora lingejaa mpaka kule nje kwa idadi ya Wakristo wanaoonekana 1000 na kitu. Wapo watu wengi hawana nafasi ya kumtumikia Mungu. Na wapo wanaojitetea, sina nguo za kuendea kanisani, mimi sina chakula, naenda kutafuta, wanangu hawana ada, niko mahali pagumu. Lakini akirudi nyumbani anajenga nyumba yake, akitoka nje amependeza. Nyumba ya Bwana hakuna mwenye haja ya kuitumikia. Nabii anawaalika, kama msipotii sauti ya Bwana, msiporejea kwa Bwana, haya yafuatayo yatakuwepo, haya yafuatayo yatakuwepo, haya ambayo tumeyasoma yatakuwepo. Madhara haya yatakuja juu yenu, yatakaa kwenu, na siku zote ninyi mtakuwa masikini, maana mmekiri kwa vinywa vyenu kwamba huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Wapo wengi hawaabudu sasa, wanasema huu sio wakati. Anakuambia tumeabudu miaka mingi, ninyi nendeni mkaabudu. Mimi kama ni kuimba, ile kwaya nimeimba sana, hata wakina mama wanajua, hata wazee wa kanisa wanajua, inatosha sasa, nendeni ninyi mkaabudu. Wapo wengi wanatoa sababu, na Mungu anasema jambo hili. Anasema ninyi mmepanda mbegu nyingi na mkatazamia kupata vitu vingi sana, lakini hamkuvipata. Tena anasema vile vichache mlivyovipata, mnapovipeleka nyumbani kwenu, nimevipeperusha. Umepata mshahara jana, kesho kutwa huna. Umevuna chakula kingi, kesho kutwa huna, unalia njaa. Maadamu unakula vyakula vizuri, lakini huonyeshi kwamba unakula. Neno la Mungu likawajilia kwamba hayo yatakuwa juu yenu msiposikia sauti ya Bwana. Tena ninyi mtavaa nguo, lakini hakuna atakayeona joto. Ninyi mtakula vinywaji, lakini hakuna atakayetosheka na hivyo vinywaji. Mlipopanda mbegu mmevuna kidogo sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mmeiacha nyumba ya Bwana. Mimi niwaambie wapendwa, hawa watu hawakupungukiwa na mali, bali walipungukiwa na utayari wa kumtumikia Mungu. Moyo wa kumtumikia Mungu umekufa. Roho ya choyo ndani yao imetawala. Na mimi niwaambie, mara nyingi roho ya kumtumikia Mungu inapokufa, hatuna njia tena ya kumtumikia Mungu. Maana kumtumikia Mungu ni lazima kuwe na moyo wa utumishi.
Hawa watu hawakuwa na maandalizi kwa Bwana, hawakuonyesha utayari wa kumtumikia Mungu, na Mungu anaagiza haya yote, anaagiza haya madhara yote yaje juu yao. Mstari wa 10 akasema, kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Kwa sababu gani? Mmeiacha nyumba ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa, inawezekana kabisa Mungu alizungumza na Hagai kwa Waisraeli waliopita. Neno hili linakuja kwa Waisraeli wa nyakati hizi tulizo nazo. Kila mmoja na ajitafakari. Tafakari njia zako, tafakari njia zako, tafakari Ukristo wako, tafakari mwenendo wako, tafakari tabia zako. Je, zinampendeza Mungu? Inawezekana unaomba hupokei, maana njia zako ni kinyume na Bwana. Inawezekana unamuita Mungu kila wakati, kumbe mbingu imezuiliwa kwa ajili yako isitoe umande wako. Ni wakati wa kutafakari, wakati wa kutafakari. Hawa watu walipotafakari, waliposikia neno la Mungu, ukisoma katika mstari wa 12 anasema, ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli wa Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, pamoja na hayo mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma. Nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Hao watu waliposikia neno la Bwana wakaogopa, wakatetemeka, wakaona njia iliyo sahihi ni kuomba toba, maana hawakusikia sauti ya Bwana. Wapendwa katika Bwana, mara ngapi tumeshindwa kumtumikia Mungu? Mara ngapi tumenungunika tunaposikia kazi ya Bwana? Mara ngapi tumeona haifai kumtumikia Bwana? Watu wanalalamika, haya makadi yametuchosha, sadaka zimetuchosha, kila kitu tumechoka na michango. Watu wamechoka, wananungunika. Hasira ya Bwana inawaka juu yetu. Mungu anazuia baraka kwa sababu tumechoka kumtumikia. Tumechoka kumtumikia. Watu wanafikiri kwamba mali zile tulizopewa na Bwana basi ndio uzima wao. Hawana sababu ya kujitoa tena kwa Bwana. Hatuoni sababu ya kujitoa kwa Bwana. Mungu anasema hata hivyo vidogo tunavyopata, hivyo vihela kidogo unavyopata, hivyo vichakula kidogo unavyopata, Mungu hana baraka navyo. Ukiviweka ndani ya nyumba yako, anavipeperusha kama upepo, kwa sababu hukutii sauti ya Bwana. Ni watu wangapi tunacheza na dhambi mpaka sasa? Ni watu wangapi tunacheza na dhambi mpaka sasa? Alafu tukija kanisani tunarukaruka kwa shangwe, amenipenda Yesu, ameniokoa Yesu, ananijali Yesu, ni kucheza kwa furaha. Watu wangapi tunacheza na dhambi usiku kucha? Usiku kucha tunacheza na dhambi, tumeshindwa kutii sauti ya Bwana. Mungu anasema zitafakarini njia zenu. Mungu anatuonya tusiseme uongo, tusiibe, tusifanye uzinzi, tusifanye uasherati. Tunafanya tukija kwenye nyumba ya Bwana tumejipaka mafuta, ni watakatifu, tunainama tukiingia, lakini tukitoka tunarudia mwenendo wa kale. Wenye kufanya dhambi wanaendelea kucheza na dhambi. Tumekuwa kama Wakristo wa mazoea zoea tu. Ibada ya Jumapili ni mazoea, leo ni siku ya Bwana, tuvae twende. Mungu anatutambua. Mungu anakutambua. Mungu ananitambua. Katika dunia hii hakuna pa kujificha. Jicho la Bwana linaona kila mahali, hata hapo ulipoketi, na lile la jana na lile la juzi na unalopanga siku ya leo, anajua. Hapa watu hawawezi kusema amina. Mungu atusaidie. Lakini Bwana wa majeshi asema, zitafakarini njia zenu.
Mlipofanya panatosha. Sikieni sauti ya Bwana, rudini sasa mbele za Bwana, rudini mbele za Bwana. Nabii anawakusanya watu warudi, nao waliposikia sauti ya Bwana wakatetemeka kwa hofu, wakasema, Bwana tumekosa sisi, tusamehe Bwana. Wakalia na kuomboleza. Mimi na wewe leo na tutafakari njia zetu, panapostahili kuvaa magunia tuvae magunia, tukaiponye nchi hii. Mungu atusaidie sana. Yeye anaghairi. Siri moja ya Bwana ni Mungu wa rehema. Ni Mungu wa rehema siku zote. Kila anayesikia sauti ya Bwana akashuka magotini pake, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu amejaa huruma sana. Mungu hachoki kusamehe, hachoki kusamehe, hachoki kuachilia. Ni Mungu mwenye upendo anayetupenda siku zote, na siku ya leo anatukumbusha tutafakari njia zetu. Tunapozungumzia umoja, umoja ni lazima ujengwe na upendo wa Mungu. Wakristo wangapi hatupendani? Wakristo wangapi hatusalimiani? Wakristo wangapi tunaombeana mabaya? Watu wanaomba usiku kucha, atakufa lini? Atafilisika lini? Atakuwa na chongo lini? Na akiona kuharibika kwako ni furaha, lakini akikutana na wewe, mpendwa, Bwana asifiwe, utamtambuaje huyo mtu? Akirudi nyumbani anakuombea ufe. Umoja unajengwa na upendo, na kama hatupendani twaweza kweli kuwa kundi moja? Haiwezekani. Hata ndani ya nyumba ikiwa hatupendani, kuna mashaka ya baba na mama, hakuna umoja hapo, na Yesu hawezi kutukuzwa hapo. Zitafakarini njia zenu. Mtu mmoja akasema, usiwaone watu njiani wamenuna. Mtu anaweza atembee na mke wake njiani, si rafiki wa karibu sana. Maana katika dunia hii rafiki kabisa wa karibu karibu kabisa mpaka mwisho ni mke na mume. Anasema wakitembea njiani, ngoja situmie mic. Wakitembea njiani hawasemi. Mama ameangalia kusini, baba kaskazini. Utafikiri ni magari mawili, kila moja limetoka kwake. Wanaenda kanisani hao, wakifika kwenye geti wakiingia, kila mmoja upande wake na kila mmoja upande wake. Ukishaona mama watu wa namna hiyo, ujue zile nyumba kule ndani zinafungwa tu, lakini umoja na upendo haupo tena. Watu wakitoka nje angalau wanajitahidi, lakini wengine wameshindwa kabisa, maana kilicho ndani ya moyo wao ndicho kinachotokea nje. Wengine wanajitahidi sana kumshika hata mkono, twende, yule mama anabuluzwa lakini hana amani. Ujue hawakutoka salama, hawapatani hapo. Wanataka watafakari njia zao ili hatimaye wapate matengenezo. Kanisa la Bwana lijengwe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwimba Zaburi akasema, tazama ilivyo vema na kupendeza. Sisi Wakristo wenyewe tu hatupendani. Watumishi na watumishi hawapendani. Kwaya na kwaya hawapendani. Yaani waimbaji kwa waimbaji hawapendani. Wapiga vyombo kwa wapiga vyombo eti hawapendani. Jamani, tunaenda mbingu ipi sisi? Watu wanaimba praise wote, wanasifu na kuabudu wote, lakini hawapendani. Akimwona mwenzake amesolo vizuri, chuki imeingia, hampendi. Anasema ataumwa na kifua lini? Hii sauti ikatokomea hii nisisikie, ili ainuliwe yeye, ili ainuliwe yeye. Hatuendi mbinguni wapendwa. Tafakarini njia zenu. Mnatazamia baraka kwenye hiyo kwaya. Kwa njia hiyo bila umoja hakuna baraka. Mtapiga mamtaimu, mkienda mbele mnarudi nyuma, mkienda mbele mnarudi nyuma, maana mapatano hakuna. Bwana Yesu atusaidie. Kristo atusaidie. Neno la Mungu linasema zitafakarini njia zenu. Kuna baraka ambazo tumezifunga ndani ya maisha yetu ya Kikristo, maana ndani yetu hatuna umoja. Yesu akawaombea wanafunzi wake katika Injili ile ya Yohana mlango ule wa 17. Yesu akawaombea wanafunzi wake akisema hivi. Yohana 17 mstari wa 20 21. Neno la Mungu linasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Haleluya. Wakionyesha Ukristo wao unaotoka ndani, mataifa watamuona Yesu na watajua Yesu amekuja kuwaokoa wanadamu. Leo umoja wa kanisa hauonekani, Wakristo kwa Wakristo hawashirikiani. Wakikutana nje ni haleluya mpendwa, wakitoka asulubishwe. Ni Wakristo hao. Wakati mimi nikiwa binti mdogo, ninaambiwa Wakristo hawatendi dhambi. Ndilo neno nililofundishwa na wazazi wangu. Yaani wewe usije ukatoa kinywa, usije ukatoa maneno yoyote ambayo ni kinyume na Wakristo. Sisi Wakristo hatutendi dhambi. Dhambi tunazisikia huko nje kwa mataifa. Matusi ya rejareja ni huko nje. Mambo ya rejareja ni huko nje. Binti kuzaa ndani ya nyumba hajaolewa ni huko nje. Tunasikia huko nje. Usifanye, usifanye, usifanye. Sasa hivi ukisema na mabinti, anasema ni wale mabinti wa zamani, sio sisi. Sisi tunakwenda na wakati. Sisi tunajisevu wenyewe, tunajisevia. Hawataki maonyo. Neno la Mungu linasema tafakarini njia zenu. Mmetazamiwa kufika mbali, lakini hamtafika mbali, maana mmeshindwa kusikia sauti ya Bwana. Mmetazamia kufika mpaka chuo kikuu, hamfiki. Kwa sababu gani? Mbingu zimezuiliwa, maana mmeshindwa kusikia sauti ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu linatufundisha kwamba tushirikiane, na katika kushirikiana ni kupendana, na katika kupendana ni lazima tujitoe miili na roho zetu ili tumtumikie Mungu. Wapendwa, katika umoja na kusikia sauti ya Mungu kuna baraka. Neno la Mungu linasema mtu akisikia neno langu na kulifuata atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba ulio imara. Mvua zikija, pepo zikavuma, zikaipiga hiyo nyumba, hiyo nyumba haitaanguka, maana msingi wake ni imara, uko ndani ya Yesu. Lakini asiyesikia neno langu na kulifuata atafananiwa na mtu mmoja anayeitwa mpumbavu, aliyejenga nyumba yake katika mchanga, asiweke msingi imara. Mvua zitakaponyesha, mafuriko yatakapokuja, pepo zitakapovuma, zitaipiga hiyo nyumba ianguke, maana haina msingi imara. Msingi imara ni Yesu Kristo. Sikia sauti ya Bwana. Mawimbi yanafananishwa na pepo, majaribu yanafananishwa na mafuriko. Yatakuja hayo ikiwa uko ndani ya neno la Bwana. Hata shetani aje na nguvu zake zote, ikiwa uko ndani ya Bwana, wewe uko imara. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kuna baraka na amani katika kusikia sauti ya Mungu. Wale wenzetu waliposikia mbingu zimezuiliwa, nchi isitoe umande, wakarejea kwa Bwana, wakatafakari, wakatambua kwamba wamemkosea Bwana. Nao walipotambua kwamba wamemkosea Bwana, walirudi nyumbani kwa Bwana, wakapiga magoti, wakalia na kuomboleza, wakisema, Bwana uturehemu, Bwana utuhesabie, utuondolee uovu huu. Tuko tayari sasa kusimama kuijenga nyumba ya Bwana. Tuko tayari sasa kusimama imara kuijenga nyumba ya Bwana. Ndipo anawaambia, kama mko tayari, pandeni milimani, kaikateni miti, leteni miti ya kutosha ndani ya nyumba ya Bwana, tuijenge nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana ikasimame, nami nitatukuzwa. Haleluya! Mimi na wewe twende milimani, twende tukailete miti, tukayalete mawe, tukalete tulivyo navyo, tuijenge nyumba ya Bwana. Maana hata vile tulivyokuwa navyo vyatoka kwa Bwana.
Vivi tulivyo navyo sisi vyatoka kwa Bwana. Hakuna chochote tunachosema kwamba hiki ni mali yetu. Hata yule mtoto uliyemzaa ametoka kwa nani? Kwa Bwana. Hata wale bata unaowafuga wametoka kwa nani? Kwa Bwana. Hata yule mbuzi unayemfuga anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Fedha unayoipokea wewe mshahara imetoka kwa nani? Kwa Bwana. Ni kitu gani ambacho utasema hiki ni changu? Mungu atupe moyo wa kumtumikia. Maana moyo wa kumtumikia unapokuwa ndani yetu, tutalijenga kanisa la Bwana. Na wenzetu waliotangaza Injili miaka iliyopita mpaka nyakati sisi tunapokea neema hii, wamejitoa na kujinyima. Wakati mwingine wamelala na njaa, wakati mwingine wametoa vyakula vya watoto wao wakawapelekea wamisionari wa Mungu ili kazi ya Mungu iende. Mpaka sasa kanisa la Bwana limejaa. Mimi na wewe tulijenge kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tudumishe umoja wa kanisa, na hatuwezi kudumisha umoja wa kanisa tusipopendana, tusiposhirikiana. Maana kwa kazi za pamoja tunatakiwa kushikana. Kwa sasa hivi wapendwa, tunalo wimbi katika dayosisi yetu kwamba dayosisi yetu kile chuo kwa sasa hakifanyi kazi, lakini watakaoamsha kile chuo ni mimi na wewe. Tupande milimani tukalete miti. Mungu atafurahiwa nami nitatukuzwa, kama neno la Mungu linavyosema. Jambo la mwisho ambao liliwapata watu wa Waisraeli ulikuwa ni ubinafsi. Hebu mwambie mwenzako ubinafsi. Mwambie roho ya ubinafsi. Mwambie ni mbaya hiyo. Roho ya kujipenda mwenyewe. Kila siku unajiandaa wewe mwenyewe. Roho ya kumpenda Mungu ikatoweka. Na neno la Mungu linasema vizuri kwamba unapopenda sana dunia, kumpenda Baba hakupo. Kwa hiyo walikuwa mabinafsi, wanaambiwa njoni tukajenge, wanasema mimi ni masikini, mimi nina njaa. Walikuwa na njaa ya roho wa Mungu, walikuwa na kiu ya roho ya Mungu, hawakuwa na roho wa Mungu. Inawezekana hata sisi tumejaa ubinafsi, tunajipenda wenyewe, tunataka kusikika tu sisi wenyewe. Ndani ya kanisa tunataka kusikika sisi, ndani ya hiyo ofisi unataka kusikika wewe. Roho ya ubinafsi inaondoa baraka. Mungu atusaidie, tushikamane, tushirikiane, tusaidiane, na tunaposikia sauti ya Bwana tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Yeye anasema zitafakarini njia zenu. Mungu na akubariki wewe uliyesikia ujumbe huu. Nami ninasema hivi, zitafakari njia zako. Ikiwa kuna mahali umekwenda kinyume na Bwana, ni wakati wa kutengeneza na Bwana. Simama kwa miguu yako, muombe Mungu toba, muombe Mungu neema ili aweze kukupa ushirikiano tena. Inawezekana kuna mahali huna ushirika na wenzako, huna ushirika na mumeo, huna ushirika na mkeo, huna ushirika na watoto, huna ushirika na kanisa la Bwana, huna ushirika na watumishi wa Mungu, huna amani. Simama kwa miguu yako. Yesu amejaa huruma, anapita mahali hapa. Ukimuomba msamaha, yeye atakusamehe. Mungu alibariki neno lake sasa na hata milele. Amini. Usinipite Mwokozi Bwana, unisikie unapozuru wengi, Bwana usinipe, Yesu wangu, Yesu, Yesu naomba unisikie, Mwokozi wangu, napozuru wengi, ne Bwana usinipite, Yesu wangu, Yesu, naomba unisikie, Mwokozi wangu, napozuru wengi, ine Bwana usi. Asante wewe Bwana Yesu, Baba wa upendo, tunakushukuru mno maana unatupenda Bwana.
Asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako ambao Bwana umetukumbusha kuzitafakari njia zetu. Bwana, unajua njia zetu, unajua maisha yetu, wajua mawazo yetu, wajua maneno yetu, hata na matendo yetu. Tuende wapi tukimbie uso wako Bwana? Kwako kuna msamaha wa dhambi, kwako kuna rehema. Tunakuja kwako e Bwana, kama ulivyosema nasi, tunakuja kwako tukishuka kwa unyenyekevu e Bwana. Tusamehe Mungu wetu, tuoshe e Bwana Yesu, tulipokwenda kinyume na mapenzi yako, tuliposimama katika mazoea ya Ukristo Bwana, tukaona kwamba tumekamilika. Kumbe Bwana unatutambua, Baba unatambua maisha yetu, hatuna pa kujificha katika ulimwengu huu. Sante kwa ajili ya neno lako, neno lako tumelisikia. Mungu wetu, tunatamani kuinuka pale tuliporudi nyuma katika kukutumikia. Mungu, tushike mkono tena, tuinue tena e Bwana, pale tulipojiinua wenyewe na kuona kwamba tumestahili, Mungu katustahilishe, katusamee Bwana, utukubali Bwana, mahali tulipo ukatuinue na kutusafisha kwa damu yako. Neno lako likae kwa wingi kati ya maisha yetu, likitufundisha, likituonya, likitukumbusha yapasayo kutenda. Sante Bwana, maana tumesikia ujumbe wako. Roho Mtakatifu na alikuze neno lako, alibariki liweze kuzaa matunda. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amini. Tafadhali tukae. Kristo apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi cha neno kilichopita. Ni wakati wetu wa kumshukuru Mungu kwa njia ya matoleo.
Naja kwako Mwokozi, jinsi nilivyo, naja na dhambi zangu unitakase. Naja kwako Mwokozi, jinsi nilivyo, naja na dhambi zangu unitakase. Neema yako yanitosha na huruma yako, ni kwa neema yako tu nitaokolewa. Neema yako yanitosha na huruma yako, ni kwa neema yako tu.
Ongezeni fungu la pili.